Tembea na babako.
Unajifanya uelewi? Eh?
Moyo wangu umevunjika kimya kimya.
Unajikuta uelewi? Nakwambia wewe, isingekuwa serikali na dini usingekuwepo katika uso wa dunia wewe mwanamke. Unanielewa?
Mume wangu. Sasa mbona mume wangu unaondoka hata uniagi?
Wewe tumeshaongea wewe. Ah, sawa. Mimi kuna sehemu naelekea, lakini nitawahi kurudi. Ila tu nikwambie, jifanye sasa na wewe natoka na wewe utoke. Tumeongea, usidhani yameisha, yameisha kwako. Na hili lililotokea naomba lisijirudie. Likijirudia utajua kuona upande wangu wa pili.
Mume wangu, si tulishaongea kaisha yote, bado tu unayo moyoni.
Yaani unanifurahisha kweli kweli. Labda tu nikwambie, dunia kila siku inanifundisha mwanamke nisimwamini. Hasa wewe usitumie nafasi eti nikuamini wewe. Usitaki kuniaminisha kitu ambacho sikiamini mimi. Si unanielewa? Iko kitu hakitakaa kije kutokea hata siku moja.
Kwa hiyo mume wangu bado uniamini? Hmm?
Unataka nikuamini? Haya, unataka nikuamini vipi akati umetoka nyumbani na hujaniaga na nimekukuta kule? Hivi nisingekukuta wewe uniambia kwamba jamaa anakutongoza? Eh? Na kuheshimu. Lisa, naomba uendelee kutunza heshima yangu kwako. Sawa? Mimi natoka kama nilivyokuambia. Nitawahi kurudi. Hasa nirudi nisikukute. Narudia tena. Nirudi nisikufaje? Nisikukute. Wewe, wewe, wewe. Nikwambie tu likijirudia nitakuja kutoa mtu kichwa.
Sasa mume wangu basi ameisha, nisamehe.
Sawa? Kuna kuisha na kuishia. Hasa wewe angalia, inaweza kawa naisha au naishia.
Hana mikwala, nguvu zenyewe hana, nguvu za kisoda. Pale kabeba jiwe tu limemshinda. Anakuja mimi ananiletea, ataniuzia wapi? Mwanaume kisoda, hana lolote, ananiletea mimi mikwala. Yaani mtu wenyewe kashindwa kupambana na mwenzie kule, ananiletea mimi mikwala. Singepambana kile kidume pale. Anakuja mimi ananiletea mikwala, mimi ananiweza.
Halo. Nilikuwa naomba tuonane kwa sababu kuna vitu baadhi nilikuwa nahitaji tuzungumze. Sehemu yoyote ile, lakini nilikuwa natamani tungepata eneo ambalo kidogo lina space kidogo na utulivu ambao tunaweza tukaongea vitu vingi. Si unajua tena familia. Nitafurahi sana nikikuona, kwa sababu mpaka nakuita ina maana kuna vitu nahitaji tuviweke sawa na nahitaji tuendelee kuwa kama zamani. Kwa hiyo naomba usikose ndugu yangu. Sawa, basi mimi nitafurahi nikikuona ndugu yangu. Usikose. Haya, sawa.
Kanipa nafasi nyingine. Hii nafasi sitaki kuichezea sasa. Lakini siri siwezi kumwambia mtu yoyote. Yaani japo wahenga wanasema mficha maradhi kifo muumbua. Mi acha tu hicho kifo kiniumbue kwa kweli. Acha tu. Acha tu.
Hivi unahisi mwanao hajui kinachoendelea kati yangu mimi na wewe?
Nisha, Nisha, Nisha. Mimi huwa siishi kwa kuhisi. Naishi kwa uhakika. Na uhakika wangu ni kwamba hajui kinachoendelea baina yako wewe na mimi.
Huwa sema tu hivyo. Lakini ukweli ni kwamba Kiumbani amenifuata. Na kwa maneno alioniambia, yani inaonyesha dhahiri kabisa anajua kila kitu kinachoendelea baina yetu mimi na wewe.
Labda tu nikwambie kitu kimoja Nisha. Wale watu ninawajua sana wana utaratibu wao, wakiongea wanapenda kuongea kwa mafumbo mafumbo. Sasa wewe kwa kuwa unajua waziwazi kwamba una makosa, ulivyosikia vile ukajua kwamba anayeongelewa ni wewe. Ndio yale yale wanasema hivi, mbwa mwizi mkikutana akiona tu umeinama anahisi kupigwa jiwe. Binadamu mwizi akiona askari popote pale anahisi kwamba kafuatwa, anaanza kukimbia. Mwanamke aliyezoea kupigwa pigwa na mumewe, hata siku za kawaida tu amekaa mumewe akipita nyuma yake, hata akipiga chafi unashangaa huyo anahisi kwamba kofi linakuja. Sasa ndicho kilichokupata wewe. Lakini naongea kwa uhakika kwa sababu Sam ni mwanangu, namjua vizuri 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 jinsi ambavyo tunavyoongea na yeye, alafu awe anaongea kwa ukali. Ingekuwa ana chochote ambacho anakijua, siamini kwamba angenyamaza, na hakika angeniambia. Kwa hiyo kuona amenyamaza, na hakika kwamba hajui.
Hivi Mzee Shaa, hivi utajisikiaje siku ukaja kugundua kwamba mwanao anajua kila kitu, lakini tu anashindwa kukwambia kwa sababu anakuheshimu? Na sio tu kukuheshimu, ni kwa sababu anaona aibu ya ushenzi tunaofanya baina yangu mimi na wewe.
Mimi katika maisha yangu yote mpaka kufikia umri huu sijawahi kuishi kwa kutegemea labda labda, kwa sababu ile ni kuhisi, na kuhisi hata Mungu hapendi. Mimi siishi kwa kuhisi.
Basi sawa, we kama unahisi kama hajui chochote sawa, ila tu nikuombe kitu, fanya uchunguzi.
Basi sawa, kwa kuwa umesema, itabidi mimi nimtafute Kiumbani. Sio kwamba mimi ndiye nina mashaka hapa. Atakachoniambia basi nitakuletea, ila naamini kwamba hakipo.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini leo jioni nataka nije kwako.
Hey. Hujaepua liloinjika, unataka kuinjika lingine tena. Namaanisha kwamba msala huu tulionao hatujajua mwisho wake, lakini bado tena unataka uje. Hivi katika kuja huko na yeye akashtuka akawa amekuja tukakamatwa, unafikiri nini kitakachoendelea baina yetu?
Mzee Shaa, mimi nimeshakwambia sihofii kitu chochote kuhusu kuachana na mtoto wako, na nipo tayari kwa lolote. Kwa hiyo unatakiwa ulijue hilo. Leo jioni tegemea ugeni.
Bwana, kitu juu ya kitu, ila katika kuonya kwangu kote yeye hajanielewa. Yeye si anataka kuja aje, lakini ajiangalie sana asije akawa yule samaki ambaye anaona chambo kwenye ndoano alafu atamani kukifuata akijua waziwazi kwamba anakwenda kuponya njaa yake, matokeo anaponya njaa ya mvuvi. Sawa, si limejileta. Angekuwa anakaa na kufikiria kwamba mimi kwake nikuja tu kama katakiwa, yani mimi kick and run, ila fresh kama kajiona kujaje.
Hivi shemeji, hivyo ndio kuja kuniuliza maswali kama hayo? Eh? Wakati nilishakwambia kila kitu kinachomhusu mume wangu. Natamani wewe ndio uniambie kila kitu kinachomhusu yeye. Kwa sababu wewe ndio mtu wake wa karibu Ndio ni mtu ambaye mnakaa naye chini, mnaongea naye vitu vingi sana na mnashauriana vitu vingi sana. Sasa nakushangaa unarudi tena kwangu.
Shemeji, nimejaribu kuuliza hivyo kwa sababu nimefanya uchunguzi wangu na nimegundua tatizo lipo kwako. Na ndio maana nimekurudia tena na nimekuuliza hilo swali.
Tatizo ni mimi? Yaani kivipi?
Ah, samani. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Nisahau kukufungulia. Labda nikuulize tu. Wewe na mzee Sha mkoje?
Mimi na mzee Sha? Mimi na mzee Sha si mtu na mkwewe. Alafu kwa nini unauliza maswali kama hayo?
Shemeji, sehemu ya kucheka usitake nitumie hasira. Kwa hiyo ina maana mimi sina akili. Nitoke huko from nowhere, yani sijui wewe na mzee Sha, yani wewe na hivi. Nisikize nikwambie. Kila kitu kinachoendelea kati ya wewe na mzee Sha, Samsoni anaelewa kila kitu. Sasa hapa nimekuja kuthibitisha nilichokisikia ni chenyewe au sio chenyewe. Sasa usijizime data.
Anajua kila kitu? Anajua kila kitu kivipi yani? Alafu mbona mnanichanganya?
Nisikilize shemeji. Kuna wakati ustahi kuzima kibatari kwa kukishika utaungua. Wakati mdomo uliopewa na Mwenyezi Mungu unaweza ukapuliza na pakazima. Sasa unachokitafuta wewe, sijajua unataka kushika kibatari au unataka kupuliza. Sasa kama unataka kushika na utaungua kweli. Labda nikwambie kitu ambacho ukijui. Samsoni anategemea kuanzia kwenye kampuni hadi nyumbani kwao. Sijui umeelewa? Kwamba ina maana wanajua kabisa wanamtegemea mtu mwenye akili timamu na sio bogazi. Usitaki kuaminisha watu waone kama vile waliomkabidhi ni mtu ambaye ana akili, mtu ambaye anaweza kaenda akajinyonga pasipokuwa na sababu. Hapo unatafuta sababu, sababu ni wewe. Shemeji, usitaki kujaribu kumtafuta kunguni ambaye anakung'ata yupo kwenye nguo yako. Nimeshakwambia wewe na mzee Sha kinachoendelea Samsoni anajua kila kitu. Sasa nakupa muda mchache ukakaa ukafikirie na ukawaze, nataka nije nipate jibu kamili. Na nisipopata jibu, shemeji, nitakuja kulimwaga sehemu ambayo hutarajii. Nitakuja kulimwaga sehemu ambayo hutarajii. Naondoka na kuachia hilo swali. Hilo swali najua jibu lake unalo na unaweza kanijibu hata hapa hapa. Lakini kwa sababu umejifanya kiburi na unajua kujizima data. Sasa nitakaporejea tena utajua umeolewa na watu wangapi.
Nikawatupa marafiki zangu nikiamini we.
Huyu anaongea nini huyu? Mbona kama anachoongea kina ukweli ndani yake? Ama atakuwa ameshajua kinachoendelea kati yetu? Huyu atakuwa anahisi huyu. Hana hata uhakika.
Niliacha wazazi wangu nikaona we ni bora, nikawatupa marafiki zangu
Kwa sasa hivi nataka nikaonane na Lisa kwanza.
nikiamini we ni rafiki.
Alafu baadaye nitapita huko. Kwa hiyo wewe nenda kaongee na Kiumbani. Mimi hapa nataka nimtege Lisa. Ninaamini nitapata chochote. Alafu ndo nitapita huko. Sawa, haina shida. Sasa mbona ukopo unakata kata? Kumbe mwenyewe unataka. Haya bana, nimekuelewa. Ila uache kujifanya mbogo na wakati wewe ni swala tu, tena swala mdogo sana. Basi sawa, baadaye basi.
Ah, ndugu yangu Kiumbani, najua ugomvi wetu ni kwa sababu ya wewe unataka kutetea uhai wangu. Lakini naomba tuachane na haya maswala kwa sababu Mwisho wa siku yanaweza karibu kabisa rafiki wetu na tukaishia pabaya mwisho wa siku. Lakini natamani bado kuendelea kuwa rafiki na wewe, natamani kupiga story na wewe, natamani tuendelee kubadilishana mawazo kama tulivyokuwa tunabadilishana zamani. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuendelee na mambo mengine, lakini masuala yanayonisumbua mimi yaache kwangu tu na ibaki tu siri yangu.
Samson, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa uamuzi wako, na umekaa umefikiria na umefikiria jambo la busara sana. Lakini tu nilikuwa napenda kukwambia, hiyo unayosema ni siri. Labda nikwambie tu, kwangu mimi sio siri, kwa sababu ulishaniambia kila kitu. Tatizo linalokusumbua wewe ni baba yako kutembea na mkeo.
Mimi nimekwambia muda gani wewe? Mimi nimekwambia saa ngapi? Mimi nimekwambia muda gani? Yaani muda gani mimi na akili zangu timamu nimekuja nimekwambia hayo mambo? Mimi
Samsoni, na ndio maana mara ya kwanza nilikwambia wewe ndio unayepoteza kumbukumbu na sio mimi. Ulizani na maana gani? Siku ile umeniambia kila kitu.
Au wewe ulininywesha pombe wewe?
Samsoni, hivi ni mimi niliyekuambia unywe pombe au ni wewe mwenyewe ulisema una mawazo nataka kunywa pombe na nikakuzuia na bado hukang'ang'ania? Samsoni, kwa nini unapenda kulazia makosa kwangu mimi? Hadi yale ambayo umetenda wewe natakiwa nionekane mimi ndo nimeyatenda. No. Lakini tunaomba nikwambie, kama umeamua kumove on na kusema kwamba tuyaache mambo ambayo yalipita na sasa hivi tugange yajayo, naomba tufuate kwenye ushauri wako. Naona iko vizuri kabisa. Mimi na wewe ni marafiki wa muda sana, hatujakutana ukubwani.
Sawa.
Kaju, yule mwanamke kwa hali na mali ninahitaji kumpata. Naomba jitahidi sana, yule dada anahitaji kumpata Kaju. Ndiyo maana yake Kaju, unakuwa mgumu kunielewa. Yaani kama ni pesa unahitaji, mimi niko tayari Kaju. Nahitaji kumpata kivyovyote vile.
Huyu jamaa huyu siku ile alijifanya kunikwepa. Sasa leo ngoja nimuonyeshe kwa nini sukari ni tamu na chumvi ni chungu, alafu vyote vinatumika kwa mara moja. Sasa leo atajua kwa nini sukari ni kichanganyio. Hapa. Amekufa?